الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأعزاء, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho lenda kumalizika, twahimizana na kuhusiana kama walivyohusia na kuhimiza salafu salih, wema waliopita, ya kwamba kila masiku yanapokwenda kumalizika watu wazidi kujitahidi na ibada, ili mwisho wa mwezi huu wa Ramadhan umpate mtu katika hali ambayo ni nzuri. Wal a'malu bikhawatimiha, na matendo siku zote yazingatiwa mwisho wake. Kwa hivyo mwisho wa mwezi huu wa Ramadhan yataka tujipinde zaidi katika ibada kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasia wangu ni kama wasia maulama as-salaf waliopita walikuwa wakisema ya kwamba mtu asikate tamaa ikiwa masiku yaliyopita hakujitahidi katika ibada na kujikurubisha na Mola wake na kutaka msamaha, basi asikate tamaa akaona ya kwamba ndio ankwisha. Masiku yaliyobakia ayakimbilie kufanya istighfar, kufanya mambo ya kheri, ili ikimalizika Ramadhani awe amekhatimika nayo katika mambo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo mtu asiseme leo tarehe 25 bwana sikufanya kadhaa. La, ule wakati ambao uliobakia hata kama siku moja, yani utumie, na insha Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako na kutiwa katika rahma zake, na kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaowatwa huru na moto insha Allah. Kwa hivyo watu wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbab, tuendelea na msururu wa darsa zetu hizi za mwezi wa Ramadhan, ashru qawaid fi tazkiyati nafs, misingi ya mambo 10 ambayo yanayopelekea kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Msingi wa mwisho ambao katika darsa yetu ya mwisho tuliozungumza ni msingi wa 5, at-tazkiyatu takhliyatun wa tahliya. Ndani ya risala hii adhim ya Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, ameeka msingi wa 5 ni kwamba at-tazkiya, kule kujitakasa kiuhakika, takhliyatun ni mtu kwanza kujitahirisha na kila aina ya maovu na maasi na madhambi, wa tahliyatun, kisha akajipamba na sifa za taa na mambo mazuri. Huo ndio msingi ambao walillahi alhamd katika kikao chetu cha mwisho tulioendelea nacho na tukaeleza mengi yanayofungamana na masala haya. Twaja moja kwa moja katika msingi mwingine kwenye maudhuu kama haya ya darasa yetu ya Ramadhan, ashru qawaid, misingi ya mambo 10 Fi tazkiyati nafs, ambayo yatakayopelekea kuitakasa na kuitahirisha nafsi ya mwanadamu atakapojipamba na misingi kama haya, ajikurubishe katika taa ya Allah ili apate kufaulu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia ndani ya Qur'an, aya yetu ambayo tuliyoko nayo na tulioanza nayo na tunayoendelea nayo, neno lake Allah aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika amefaulu na kuna lisada yule ambaye aliitakasa nafsi yake na kuitia katika taa, akafanya kila aina ya juhudi kuielekeza kwa Mola wake na katika msimamo au takao Mola wake, huyu atakuwa ameshafaulu. Na kufaulu huku hakuwezi kupatikana bila ya misingi haya ambayo tulioelezewa ndani ya risala hii, asli yake iliyotoka katika Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, alqaidatu sadisa, msingi wa sita, asema Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahu Allah katika risala yake hii adhim, 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs. Asema alqaidatu sadisa, msingi wa sita, ighlaqu al-manafidh allati tukhriju bil-insani an at-tazkiya wa tub'iduhu an al-fadila wa tuqi'uhu fi ar-radhila. Asema Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahu Allah, msingi wa sita, ighlaqu al-manafidh, kufunga ndia zote. Manfadh ni ndia ambayo mtu aweza akapita au mahali ambako pale uko wazi. Kufunga yani ya kwamba sehemu zote ambazo ziko wazi, ambao manake manafidh vile vile yatumika kama nafidha katika lugha ya Kiarabu, dirisha. Lakini hapa asema ighlaqul manafidh ni kufunga kila ndia zote, allati ambazo tukhriju bil insan, ndia zote ambazo zitamtoa mwanadamu ani tazkiya, na kule kujitakasa nafsi yake. Yani mtu yani ukazifunga au kufungwa kwa ndia zote ambazo ndia zile zaweza kuwa ni sababu kufanya moyo wa mwanadamu usipate kutakasika na utakaso. Yani ya kwamba moja katika misingi kuzifunga kila aina ya njia ambayo itamweka mbali mwanadamu na Mola wake na kutousafisha moyo wake, zifungwe. Watubiduhu, na kila aina ya njia ambazo na yani mianya ambayo itamweka mbali anil fadila, na kufanya mambo mazuri. Watuqiuhu, na kumtia yeye mwanadamu firradhila, kwenye kufanya mambo ambayo ni mabaya na maasiya. Kwa hivyo huu ni katika miongoni mwa misingi 10 ambayo yenye kutakasa nafsi ya mwanadamu. Ighlaqul manafidh ni kufunga njia zote, allati tukhriju bil insani an tazkiya, ambazo zitamuondoa na kumtoa mwanadamu katika kutakasa nafsi yake. Zile njia zote ambazo zaweza kuwa sababu kumpoteza mwanadamu asiitakase na kutahirisha nafsi yake, zataka zifungwe. Je, utazifunga vipi? Au ndia hizi tutazifunga vipi mimi na wewe, ili yani isiwe ni sababu ya kutupelekea sisi tusitakase nafsi zetu. Watubiduhu, na njia ambazo na zitamweka mbali kabisa anil fadila, na kufanya mambo mazuri. Kila njia ambazo sababu ambazo zitapelekea mja yani asiitakase nafsi yake na kumweka mbali mja na kufanya mambo mazuri, watuqiuhu fi radhila, na kumtia katika kufanya mambo ambayo ni mabaya, yajibu an tughlaq, ndia zote hizi lazima zifungwe. Zikifungwa ndipo pale wewe na mimi tutapata nafasi hii nafsi yetu kuitakasa, tutapata nafasi kuwa karibu na kufanya mambo mema, tutakuwa mbali na kufanya mambo ya maasi. Huu ndiyo msingi ambao leo tutataka kuzungumza katika kikao chetu hichi. Asema Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, fayahtaju al-abdu hajatan massa Ila ighlaqi almanafidh allati tudannisu nafsahu wa tudassiha. Asema Sheikh Abdurrazzaq hafidhahu Llahu taala, yahtaju labdu, yuwahitaji mwanadamu, hajatan masa, kwa haja ya dharura, mwanadamu yuhitaji kwa dharura, ila ighlaqi almanafidh, kufunga kila njia, allati tudannisu nafsahu, ambazo zitachafua nafsi yake na kuwa ni sababu ya kutotakasa nafsi yake, watudassiha, na kuzitia illa au na kuitia illa nafsi yake. Kwa hivyo kuna haja ambayo kwetu sisi sote kufunga kila sehemu ambazo zilizo wazi zaweza kupelekea kuchafua nafsi zetu na kuzitia doa nafsi zetu, zikawa ni sababu ya kwamba nafsi zetu kutozitakasa sisi. Waqad dhuriba lana fi sunna mathalun, hakika tumepigiwa sisi mfano ndani ya sunna ya hadithi ya Mtume. Mathalun, mfano, yubayinu, mfano wenye kubainisha khuturata wuluji labdi, khatari ya kuingia mja fima yudhayiu alaihi dinahu, khatari ya kuingia mja kwenye mambo ambayo yaweza kuwa ni sababu ya kupoteza dini yake. Katika hadithi za Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano katika sunna kutubainishia hatari ya mja kuingia katika sehemu ambazo zaweza kuwa ni sababu apoteze dini yake, aharibu dini yake. Kwa hivyo kwamba sehemu kama zile lazima tuzifunge ili ya kwamba tutakase nafsi zetu. Zikiwa wazi hata tukaswali, zikiwa wazi hata tukafunga, zikiwa wazi hata tukafanya kheri, lakini ndia zile bado ziko wazi, tutapata tabu na kutakasa nafsi zetu. Lazima zifungwe ndia kama zile. Fa fil hadith, ndani ya hadithi yenyewe ambayo Mtume atupigia mfano juu ya hatari ya mja kuingia katika sehemu ambayo ya itakayopelekea kuchafua nafsi yake na kutia doa nafsi yake, iwe na illa, isitakasike nafsi yake. Hadith aliipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharaba Allahu mathalan, Allah amepiga mfano siratan mustaqima, ya njia iliyonyoka. Allah antupigia mfano ya njia iliyonyoka. Wa ala jambatai as-sirat, halafu katika njia hii iliyonyoka, ubavuni mwa njia hii kulia na kushoto, surani, kuna mikuta miwili au kuna kuta mbili. Fihima, kwenye kuta hizo, abwabun mufattaha, kuna milango ambayo iliyofunguliwa iko wazi. Naam, yani ya kwamba Mtume atuambia kwamba Allah antupigia mfano ya njia iliyonyoka. Hii ni njia iliyonyoka, ubavuni kulia na kushoto, yani kuna kuta mbili, kuliani kuna kuta na kushotoni kuna kuta. Tumfahamiana eh? Naam. Halafu fihima, katika zile kuta zilizoko ubavuni, abwabun mufattaha, kuna milango imefunguliwa. Naam. Wa ala alabwab, na kwenye milango hii ambayo iliyofunguliwa, suturun mirkhatun, kuna pazia. Kuna nini? Kuna pazia zimefinikwa. Wa ala babi sirat, na kwenye mlango wa hii njia, kwenye hii njia, kwenye mlango, da'in, kuna mwenye kuita, mlinganizi. Kwenye mlango wa kuingia hii njia kuna mlinganizi mwenye kuwaita watu. Yaqul, akisema, ay ya ayuha nnas, enyi watu, udkhulu sirata jamia, jamani ingieni nyote katika njia hii. Pale kwenye mlango ile njia kuna mtu awaambia watu, jamani ingieni katika hii njia, katika hii sirat, wala tataarraju, wala musende kinyume na njia hii, mukenda kulia kwenye kuta na mukenda kushoto, jamani fuateni njia hii hii. Halafu wada'in, na kuna mlinganiaji mwingine, yad'u min fawqi sirat, Yuwalingania watu min fawqi sirat, juu ya ile njia. Mmoja yuko chini awaambia watu, jamani, ingieni njiani hii, msendeni huku wala huku. Na mmoja yuko juu awaambia watu jamani, yani wada'in, na mlinganiaji, yad'u, yuwaita watu min fawqi sirat, juu ya njia. Fa idha arada yaftahu shay'an, akitaka mtu kufungua chochote, min tilka alabwab, katika milango ile, qal, husema waihak, ole wako, la taftahuhu, usiingie. Akitaka kufungua mtu mlango aambiwa usiingie. Fa innaka in taftahahu talijuhu, ukifungua utaingia ndani. Wasirat, na ile njia ambayo anaoilingania ule mtu alosimama kwenye akiwaambia watu njia ni hii, alislam, ni Uislamu. Ile njia ambayo anaoilingania ule bwana wa kwanza akawa ansimama awaambia jamaa, njia hii ndiyo Uislamu. Wasurani, na zile kuta mbili zilizoko kulia na kushoto, hududullahi, ni mipaka ya Allah. Zile kuta ni mipaka ya Allah. Wal abwab almufattaha, na ile milango ambayo iliyoko wazi, maharimullah, ni katika yale mambo ya haramu ya Allah. Wadhalika ad-da'i ala ra'si as-sirat, na yule mlinganiaji alikuwa alingania watu juu ya ile njia, yule mlinganiaji alikuwa ansimama juu ya njia, as-sirat, juu ya njia, kitab Allah, ni kitabu cha Allah. Kwa hivyo njia ni Uislamu, na zile kuta ni mipaka ya Allah, na yale milango ni yale mambo ya haramu ya Allah, na yule alikuwa akilingania juu ni kitabu cha Allah. Waddai min fawqi sirat, na yule ambaye alikuwa akilingania juu ya ile njia, waidhullahi, ni mwenye kutoa waadhi kwa Allah, fi qalbi kulli muslim, ndani ya moyo wa kila Muislamu. Huu ni mfano ambao twapigiwa, yani ya kwamba kama alivyopiga Mtume ya kwamba Allah ametupigia mfano njia iliyonyoka ambayo ndiyo Uislamu, alafu pambizoni mwake ni kuta mbili ambayo ndiyo mipaka ya Allah. Kwenye kuta hizo kuna milango ambayo ni yale mambo ya haramu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakayeyafungua milango ile tabaan ataangamia, na yule ambaye alikuwa mwenye kulingania watu katika njia ile ni kitabu cha Allah ambayo chalingania watu wasiende kinyume na yale ambayo Allah aliharamisha, na yule alikuwa juu ya njia ni mwenye kutoa waadhi. Huu ni mfano twapigiwa ya kuonyesha kwamba Uislamu uko wazi na una mipaka. Ile mipaka aliyotokea Allah subhanahu wa ta'ala hatufai kuyapita. Tukiyapita, tukifungua milango ya haram, tutapotea. Kwa hivyo tufanya nini? Ndiyo msingi huu wa sita, ighlaqul manafidh, kufunga ndia zote, allati tukhriju bil insan, ambayo yenye kumtoa mwanadamu ani tazkiya, kutoka kuwa katika kutakasa nafsi zake, watubiduhu, na kumweka mbali, anil fadila, na mambo mazuri, watuqiuhu, na kumtia firradhila, kwenye mambo mabaya. Naam, tuendelea. Qala al-Hafidh Ibn Rajab, asema mwanachuoni al-Hafidh Ibn Rajab katika kuyatilia nguvu maneno ya Mtume katika Majmuu Rasail Ibn Rajab asema, waman kana fi dunya, yoyote ambaye atakayekuwa ndani ya ulimwengu huu, qad kharaja anil istiqama ala sirat, akawa ametoka kusimama na kulingana katika sirat, ametoka katika msimamo wa kidini. Fafataha abwaba almaharim, akaanza kufungua milango ya kufanya haram, allati, ambayo fi suturi sirat, yako katika mipaka na pazia ya njia, yumnatan, kuliani, wa yusratan, na kushoto, wadakhala ilaiha, akaingia ndani ya milango hii, sawaun kanat almaharimi min alshahawat, sawa yale mambo ya haramu Yatakuwa ni katika mambo ambayo ya matamanio, au minashubuhat, au katika mambo ya shubha. Yoyote atakayefungua milango na kuingia, mfano ambao alopiga Mtume, akhadhathu lkalalib, akhadhathu lkalalib, yani atachukuliwa na vile vyuma vitakavyomvuta katika matamanio yale na haramu. Akiingia tu avutwa. Kalalib ni vile vyuma kama venye vya kuuza nyama ambao hutundikwa nyama. Sasa vile vyuma vitakuwa vya mvuta yule na kuzidi kumwingiza katika haramu. Allati ala dhalika sirat, ambazo ziko katika njia ile, yumnatan kuliani, wa yusratan na kushoto. Yani kila ambaye ataingia katika upande wa ulimwengu na kufanya mambo ya haramu, akifika katika ile milango yuwavutwa na zile koleo na vile vyuma, azidi kuingia katika maasiya, azidi kufanya mabaya, azidi kufanya yale ya shahawatu nafs, bihasabi ma fataha fi dunya, kutokamana na kulingana na kile alichokifungua katika dunia, min abwabi lmaharim, katika milango ya haramu, wa dakhala ilaiha, akaingia. Kwa hivyo hapa twafundishwa nini? Ibnu Rajab Alhambali atuonyesha kwamba yoyote ambaye atakiuka mipaka ya Allah aingie katika milango ya haramu, tabaan ni hatari huyo kutoka. Akiingia katika riba atakula riba, akiingia katika uchafu wowote wa kudhulumu ataona raha. Kila atakalolifanya maadamu ni la ubaya na ashajiingiza, huvutwa na shaitan na shahawa na matamanio ya mvuto. Njoo bwana, njoo bwana, angalia raha, angalia raha. Kitahamaka mauti pap, hajaleta istighfar. Subhanallah, hajaleta istighfar mtu kama huyo. Huu ndio ufahamu wa wazi uliowekwa na kuelezwa na al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali kutokamana na hadithi hii ambayo Mtume alitupigia mfano. Wa minhum, na katika hayo maasiya, qauluhu ta'ala, neno lake Allah aliposema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Qul lilmu'minin, waambie waumini, yaghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume wayaweke chini macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao wasiingie katika maasiya. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo kutawatakasa. Kutawafanya nini? Kutawatakasa. Kwa nini umpigwa mfano huu? Kwa sababu ya kwamba mlango huu au nukta hii ya sita yaeleza njia ya kujitakasa nafsi zetu ni kufunga kila mlango ambao utampelekea mwanadamu na kumuasi Allah na kuwa mbali na Mola wake na matendo mazuri na kutoitakasa nafsi yake. Na moja katika njia ya kufunga mlango wa zinaa, ghadhul basar, ni kufunga jicho lako usiangalie haramu, kwa sababu ndiyo sababu ya kwanza inayompelekea mwanadamu kufanya maasi. Dhalika azka lahum, huko kufanya hivyo kutamtakasa, yani kutawatakasa nyinyi. Inna Allaha khabirun, Allah ana khabari, hakuna ambalo asilolijua. Bima yasnaun, kwa yale ambayo muliyafanya. Kwa hivyo mfano huu umpiga wa kwanza wa ghadhu albasar, yani ukifunga njia ya kunini ya zinaa kwa mlango, kwa kuinika uso wako chini, hutokwenda katika maasi. Qala Abu Hayyan Al-Andalusi katika kitabu chake Al-Bahr Al-Muhit, hii ni athar Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri waileta kutilia nguvu maneno ya Mtume na aya tuliisoma, akasema ya kwamba quddima ghadhu al-basar ala hifdhi al-farji lianna an-nadhara baridu az-zina. Quddima ghadhu al-basar, kumetangulizwa kule kuinika uso, ala hifdhi al-farj, juu ya kuhifadhi tupo. Kwa nini kukatangulizwa? Yani ya kwamba watu kwanza, kabla ya watu kuambia wahifadhi tupo zao, watu wakaambiwa kwanza kabisa wainike macho yao chini.
Lianna nadhra, kwa sababu kule kutizama, baridu zina, ndiyo njia na posta inayopelekea katika zina. Kwa hivyo ile njia ya kupelekea katika zina ikatangulizwa, yani ili watu wasifike kule, jambo la kwanza wafunge mlango ya kuangalia haram. Usiangalie ya haram, usipoangalia ya haram hutofika katika zina, na ukiangalia ya haram utafika katika zina. Waraidu lfujur, na ndiyo bendera ya uovu, bendera ya uovu. Walbalwa fihi ashad, na balaa ni kubwa zaidi, wa akthar, na nyingi zaidi. Haya ni maneno ambayo ndugu zangu aliyoyasema Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullah aliposema quddima ghadhu al-basar ala hifdhi al-farji lianna an-nadhara baridu az-zina wa raid al-fujur walbalwa fihi ashad wa akthar. Alafu Sheikh Abdurrazzaq al-Badr hafidhahullah akaleta athari nyingine ya Sheikh As-Saadi katika tafsiri yake Taysir al-Karim ar-Rahman, asema Sheikh Abdurrahman As-Saadi, fa inna man hafidha farjahu wa basarahu, kwani jamani yule atakayehifadhi tupu yake na jicho lake, tahura, atatahirika na kusafishika, min alkhabath, na uchafu, alladhi, ambao yatadannasu bihi ahlu lfawahish, wanajichafua na uchafu ule wale watu ambao wenye kufanya machafu. Asema Sheikh, yoyote yule ambaye atahifadhi tupu yake na jito lake atatahirika na uchafu ambao wanaojichafua nao katika uchafu huu wale ahlul fawahish, ile mijitu michafu. Wazakkat a'maluhu, na atazitakasa matendo yake, atayatakasa na kuyasafisha matendo yake akifanya hivi. Kwa nini? Bisababi tarki almuharram, kwa sababu ya kuacha lile jambo la haram, alladhi, ambalo tatma'u ilayhi nafs, nafsi inalitamani, watad'u ilayhi, na inaliita katika jambo kama lile. Kwa hivyo ya kwamba atakapo hifadhi tupu yake jicho lake, ndipo pale atatahirika na kila aina ya uchafu, ndipo pale atatakasa matendo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha yale mambo mabaya. Faman taraka shay'an lillah, yoyote ambaye atakaye ata jambo kwa ajili ya Allah, jambo ambalo ni baya akaliata kwa ajili ya Allah, awadhahu Allahu khairan minhu, Allah atampa bora kuliko lile. Kitu chochote ukikiacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa bora. Mimi ninatahili kwa ajili ya Allah, Allah atakupa bora zaidi ya hili. Tumfahamiana? Hii ndiyo hali ambayo iliyoko. Walidha, kwa ajili hii, kana min husni islami lmar'i, ikawa miongoni mwa uzuri wa tabia ya mtu, tarkuhu, ni kuacha ma la yaanihi, jambo ambalo hasimhusu. Usiwe msabasi, usitaka kujua ya kwamba huyu kila siku apita ndia hii baada al-isha saa 7 anaoa, ya kuhusu nini wewe umbea? Na ndani ya mujtamaa wetu kuna watu tabia zoni hii wavundifu ndani ya majumba, ndio wanawapigia simu wake za watu, mumeo ni kadhaa, mumeo ni kadhaa, namuona kadhaa, antoka ni kadhaa. Wewe ya kuhusu nini? Watakia nini? Umbea wa nini? Na wako watu sampuli namna hivi jamani, hivi sivyo katika mafundisho ya Uislamu. Naam, asema Sheikh Abdurrazzaq al-Badri baada ya kuwataja maneno ya Sheikh Abdurrahman as-Saadi, walidha, kwa ajili hiyo, kana min husni islami almar'i, ikawa miongoni mwa uzuri wa mtu tarkuhu ma la ya'nihi, ni kule kuwata kwake lisilomuhusu, min fudhuli lkalam, katika maneno ambayo ya ziada yasiyokuhusu, funga mdomo wako. Ah, shekhe mvipi bwana, mbona manake nyumbani hakuna watu, waifu wako ankwendapi? Je, kusalama? Es khusak wewe sabasi mbea ya kuhusu nini? Mtume asema min husni islami lmari Tarkuhu ma la yani. Ndani ya mujtamaa wetu haswa wanawake wana tabia hii, wavundifu. Wakati mwingine anakuwa mama ndio mvundifu wa nyumba ya mwanawe, wakati mwingine anakuwa dada ndio mvundifu wa nyumba ya ndugu yake. Kwa nini? Min husni islami lmari, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yani, ni kuwata jambo ambalo hasilomuhusu. Alafu akaleta Sheikh athari ya Ibn al-Qayyim akasema ya kwamba qala Ibn al-Qayyim, asema mwanachuoni Ibn al-Qayyim katika Badai'u al-Fawaid, wa aktharu al-maasi inma tawalluduha min fudhuli al-kalami wan-nadhar wa huma awsa'u madakhil ash-shaytan. Asema Ibn al-Qayyim, wa aktharu al-maasi, na maasi mengi, inma tawalluduha, hakika maasi mengi yanazalika, yanatokamana na nini? Min fudhuli lkalam, na maneno ambayo yasokuwa na haja, ndiyo yanazaa maasi mengi. Wanadhar, na kutizama. Wahuma, na mambo haya mawili, ausaa madakhilu shaitan, ndiyo njia kubwa ambayo katika manjia ambazo shaitani anazopita. Asema, anamaliza Sheikh Abdurrazzaq al-Badri na maneno haya akisema, fayambaghi ala al-abdi, baada ya nasaha yote haya kwenye risala hii yake adhim, ashru qawaid, misingi ya mambo 10, fi tazkiyati nafs, yenye kutakasa moyo, wenye kutakasa nafsi ya mwanadamu, tukiwa kwenye msingi wa sita ambao ni ighlaqul manafidh, ni kifungo kwa kila njia, allati ambazo tukhriju bil insan, zitamtoa mwanadamu au zinamtoa mwanadamu ani tazkiya, na kule kuitakasa nafsi yake, watubiduhu, na kumweka mbali, anil fadila, na kufanya mambo mazuri ya kheri na taa, watuqiuhu, na kumtia fi radhila, kwenye mambo mabaya. Asema Sheikh, fayambaghi ala alabdi, yampasa mja an yakuna aqilan, awe ni mwenye akili, kayisan, mwekevu, fayasalu llaha azza wa jalla as-sabra wan-najat. Kila Muislamu ambaye mwenye akili, mja mwenye akili, lazima katika kujisaidia na jambo hili au na msingi huu, an yasalu llaha as-sabr, amuombe Mwenyezi Mungu subra ya kuweza kuimiliki nafsi yake na kujikontrol nafsi yake na mambo ya matamanio na maasiya na madhambi, wanajat, na amuombe Allah amuokoe katika janga mabaya, janga la mambo ambayo ni maasiya. Hili njia ya kwanza. Halafu wa an yaqta'a kullu turuq, jambo la pili amuombe Allah, yani akate kila njia almuaddiya, zitakazopelekea lidhayai nafsihi, kupoteza nafsi yake na kuiangamiza, wa fujuriha, na kuitia katika maovu. Hili ndilo jambo la pili ataka aliombe na alifanye, yani ya kwamba kila ndia ambazo zitapelekea kuipoteza nafsi yake na kuipeleka katika maangamivu, Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie azifunge na yeye ajieke mbali. Fadinu labd, Shekhe asema dini ya mja rasu malihi, ndiyo rasi mali yake, ndiyo akiba yake, ndiyo thamani yake. Kwa hivyo sote sisi dini yetu ndiyo rasilimali yako. Kama ambavyo wewe nyumbani kwako una pesa ambazo waziweka za akiba, za nini? Za akiba. Hii ikitokea emergency ndio itakaonisaidia. Na mwanadamu yoyote dini yake ndio rasilimali yake itakayomsaidia hapa ulimwenguni na kupotea na kesho akhira kufaulu. Naam. Wa fi dhiyaihi, na katika kuitupa mwanadamu dini yake, khasaratu dunya wal akhira, atakuwa ni mwenye kukhasirika duniani na kesho akhira. La siyaman, tena khasa fi zamanina, mtu kuitupa dini yake katika zama zetu, Alladhi waqa'at fihi alfitan ala nnas, ambazo zimetokea fitna kwa watu, hasa katika zama hizi zetu ambazo fitna zimeenea kila mahali. Kawaqi lmatar, kama matone ya mvua, kama matone ya mvua. Wamfatahat fihi abwabu shubuhat, fitna hizi zikafungua milango ya shubha, ya shaka, washahawati, na matamanio. Halafu kenye kumpoteza mwanadamu, maa hadhihi alajhiza alhaditha, pamoja na haya yani mitandao ya kisasa, vifaa vya kisasa, masimu, ma internet, ma email, yani mtu akakaa, yani mtoto wa Kiislamu ampawa simu ya iPhone, yuko nyumbani wachati, amfunga mlango wa kike, angalia pornography sites. Mtoto wa kiume achati kwa uchafu wa hali ya juu, mpaka imefika hadi ya kwamba leo watu wanaoneshana nafsi zao. Mtoto wa kike apiga picha nafsi yake ampelekea boyfriend. Maangamivu magani haya? Ndiyo maangamivu jamani. Walmawaqi almashbuha, mawaqi ni internet na masala ya mitandao haya ambao zenye shubha, watoto wanaingia, wanaathirika, wana tabia mbalimbali, ni katika fitna. Walbaramij almunharifa, na barnamij ambazo mbovu zenye kuharibu, ma TV, ma internet, websites zingine na kila mahali. Na leo kila mtoto baba aona fakhri amletea mtoto iPhone, na wewe tukuwa wajua madhara yake, wajua aitumia vipi, wajua akilala yuko nayo. Juzi ninaona katika grupu moja intuma picha bwana mmoja, hakika anifurahisha, antukua PlayStation, akasema wallahi hii ndo iliyopoteza watoto wangu, wakawa hawaswali kwa jamaa, alfajiri hawapati, hawasomi Qur'an, hii ndio impoteza watoto wangu ndani ya nyumba. Basi leo fitna na izima bwana, antukua pande la nyundo ba, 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 akalivunda bwana pande la PlayStation. Jamani, tutahadharini bwana, nukta hii ni muhimu, kufunga kila ndia ambayo itakuweka mbali na kuweka mbali watu wako, kutakasa nafsi zao jamani. Ikiwa makompyuta, PlayStation, ma iPhone ya iPhone yataharibu watoto, twawekea nini ndani ya nyumba? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hatta saqat, mpaka vitu hivi vikawapelekea kathiran minan nas, watu wengi, ila alghaya, ila alghawaya, katika kupotea. Naam, leo haya yote watoto wetu wanaofanya, mavazi na kunyoa, wanyapata. Naam, wasarafathum, yakawageuza anil hidaya, kutoka katika uongofu. Wallahi, maneno haya ya kuandikwa na Mau Dhahabi ambayo alieleza Sheikh Abdul Razak katika msingo huu wa sita. Nasalullah alafia, twamuomba Allah afya, twamuomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, au atujalie, yani atupe basira na mazingatio na uwekevu ya kufunga kila ndia ambazo zitakuwa ni sababu ya kwamba kutozitakasa nafsi zetu na kutuweka mbali kufanya yale ambayo ni ya taa ni mazuri, na kutuingiza katika mabaya. Kila ndia tuzifunge fitna kama hizi tuzipate. Allah atuhifadhi na vizazi vyetu, Allah atuongozee watoto wetu na ndugu zetu ambao waliopotea. Ya Rabbi, na Ramadhani hii ndani ya kumi la mwisho ambao leo tuwaona wabeeneka barabarani, hawafungi mabarobaro, wakilaunga, wakijitunga sindano. Ya Rabbi, twakuomba, hawa ndio watakuwa ni wazazi wa siku za kesho jamani, wa kike na wa kiume. Twakuomba katika masiku haya, masiku ya Lailatul Qadri, Na masiku ambayo yatukufu, waregeshe kwa rahma zako katika njia iliyonyoka. Wawe vijana ambao wataingia misikitini, wawe vijana ambao wataangalia famili zao, wawe vijana ambao watarudi waoe, wawe vijana ambao manake ni wema, watakaokuwa ni vizazi vya kesho na watakaozika watoto wao. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran ala husni.